Eva Filamu Production.
Sasa nakwambia ikifika saa 2 cheki kwenye simu yako. Alafu angalia kwenye simu yako utaona muamala ulivyoingia. Bilioni hizi. Yaani nakupa kama zawadi, nimekutunuku jinsi unavyozungumza mtoto. Hata sijui nini nakufa mimi jamani. Niua. Angalia tena kuzikwa wapi mimi. Okay, acha mimi niende zangu.
Haya, sawa.
Bye bye.
Haya. Jamani, hizi hela hizi zitatuua kiukweli. Haya mapenzi na mabibi.
Shoga yangu leo umedamsha hatari. Sana sana.
Shoga yangu hata sio kwa. Hivi vitu unavyoviona kuanzia juu mpaka chini. Dada Paulina.
Paulina.
Ndio.
Paulina huyo ninamjua mimi. Kakupa vitu vyake uvae.
Huyo. Yaani nimeenda kwa magoti ndo kanipa hivi vitu.
Ah, labda kwa magoti. Maana nitaka nishangae.
Siku moja moja nayo sio mbaya.
Sio mbaya mwenzangu, umedamsha.
Ndio mnajiona mwenyewe. Kumbe mimi mzuri
Sana. Sema wewe.
Kaka. Samahani.
Dada, acha kabisa.
Poa. Fresh.
Kuona mtoka kumsindikiza si mama yako yule.
Nimetoka kumsindikiza bi mkubwa.
Mdomo mbona mwekundu vipi?
Hamna, nilikula nani pipi.
Naona napenda kunyonya.
Kaka. Sisi hapa tumejiandaa. Tunataka kuja huko kwako, tuje kuangalia video.
Haya, ni kwa hiyo mmejiandaa hivi kwa ajili ya kuja kuangalia video.
Si unajua tena kwa watu ndio. Ndio, lazima uoge.
Sawa basi, hamna tatizo.
Sawa.
Karibuni, karibuni, jisikieni kwa nyumbani. Zulfa naye kila siku mgeni.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Hapo ndo kwa handsome wangu mwenyewe.
Pazuri.
Ete?
Yeah.
Sasa Zulfa, kachukueni soda kwenye friji. Kachukueni soda.
Unajua nini? Yaani mi asubuhi hata sijala. Yaani hapa nina njaa balaa. Kwa hiyo nikinywa hiyo soda yani itaenda kunikwangua utumbo.
Kwani usikuja kunywa chai? Na mchana pia hujakula?
Sijala. Au shoga yangu umekula?
Nimekula. Wow.
Nyinyi mbona mna hatari? Yaani mimi uniweke na njaa asubuhi, mchana nisile. Ah, wewe Mr. Boy nitakuwa nishakufa. Mimi nishazoea kwa siku moja nile mara 5 hadi mara 7.
Kwa tumbo gani haso?
Mara 5 au mara 7?
Si Tumbo hili langu hili hili mwenyewe ndo nakula mara tano mara saba.
Mimi ni kila mara kutwa mara mbili. Yaani nashukuru Mungu naona leo yani Mungu ndo amenipatia. Amenipa riziki ya kisawa sawa. Mara tano.
Hasa kama wewe Zulfa, wewe humu ndani una ugeni gani? Asubuhi sio kuja ukachukua mayai yako ukapasua ukala humu ndani, kila kitu kipo, unachukua kwenye friji unapika unakula. Wewe unakaa na njaa mpaka saa hizi. Nisikilize nikwambie kitu Zulfa. Pale juu pale kuna kihoteli kipya kimefunguliwa pale. Wanauza biriani, maana nilipita juzi nikasoma pale kwenye menu yao, nimeona wanauza biriani kuku. Sasa nilikuwa nahitaji ukachukua biriani
Si hapo kwenye kile kigorofa kile wanauza wadada wa Kiarabu Arabu.
pale.
Ai, bei zao pale 15,000 ndo bei zao sahani hiyo moja. Ai, 15,000. Ukitoa shilingi 5,000 tu kwenye 15,000 ukachukua 10,000 yako, 5,000 ukanipa mimi hapa nikaenda kununua unga kilo moja na dagaa na vikachumbari nikavikatakata, sijui mkaa upo, sijui mafuta ya taa. Au hiyo 5,000 nipe. Naenda kununua vichipsi kwa Mabakari. Chipsi zake tamu za 500 500 tamu.
Unaniaibisha shoga yangu.
Afu 10,000 labda na kijola maana kuna sare kwa Masumani pale.
Sasa 15,000 mbona bei rahisi sana? Huko Magomeni watu wanauza biriani 30,000, 20,000, 15,000 tu hapo. Sikia nikwambie. Kanunue biriani sahani tatu.
Sahani ngapi?
Sahani tatu. Mwambie zote aike sehemu moja. Nenda pale ukachukua hotpot. Uende, si tuko hapa.
Zote hizi? Ngoja nizifiche maana hata sijui sijakanipola bure. Haya.
Moja. Karibu sana. Sawa.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Nikwambie kitu. Unajua Molly ni wewe ni mzuri sana.
Najua.
Sasa Molly, unajua mimi nakupenda sana.
Wewe si shemeji yangu wewe.
Mimi shemeji yako?
Shemeji yangu ndio.
Shemeji yako kwa nani?
Sikuwa Zulfa.
Mimi Zulfa sina mahusiano naye.
Sasa kwa nini anitambulisha niambie wewe shemeji yangu?
Nisikize nikwambie Molly. Zulfa ni mtu ambaye huwa ananipa kampani. Humu ndani unajua kama unavyoniona niko peke yangu, unaona? Niko peke yangu. Kwa hiyo Zulfa huwaga anakuja hapa kunipa kampani, ila sina mahusiano naye yoyote. Maziwa kama haya usivae sidiria yanakuwa hivi, yanasimama hivi. Terriers juu. Ndo mambo yangu haya. Afu naona hiki kipini hiki ni mtoto wa Tanga huko. Kule wasichana wa Kitanga wanaovaaga vipini hivyo wanakuwaga ni mafundi hatari kwenye bedi.
Sasa mbona mimi sio Mtanga?
Na hata ukimwona mtu kavaa kipini cha hapa alafu sio Mtanga, basi ujue ana chembe chembe za Kitanga. Ujue huyo kwenye mahaba huyo ni mtu mbaya sana. Alafu nimekumbuka. Subiri.
Sasa mbona nashika tumbo?
Yaani hicho ndio kitu nilichokuwa nakitaka. Una kitovu cha kutumbukia cha kishimo.
Yaani wewe mtoto umenivuruga kabisa kichwa changu. Yaani umenichanganya. Unajua umenichanganya? Nisikilize nikwambie. Maureen, mimi nataka nikuoe.
Kunioa?
Yaani nataka nikuoe, nikuweke humo ndani unaona? Tuishi mimi na wewe. Au wewe unaonaje?
Unioe mimi?
Ndio nikuoe. Sasa wewe una kasoro gani? Una ubaya gani wewe hadi nisikuoe mimi eh?
Vipi kuhusu Zulfa?
Zulfa achana naye, nimekwambia Zulfa sina mahusiano naye yoyote. Yule ni mtu wa kunipa kampani.
Ila mimi najua ni uongo.
Nikwambie kitu. Mimi ndio
Kitu gani?
Biriani ya kuku. Kia Mungu tafaidije?
Shoga yangu hapa na njaa.
Ona sasa. Chukua sahani pale, andaa vizuri hapa ili tule.
Sawa, afu na zile soda ndo zitatumika muda huu.
Mwanao jana ametuangusha. Vipi, mbona unakaa una stress?
Na wewe huo unabadilisha story basi. Kila siku hapa maskani story ni moja tu. Kila siku mipira mipira.
Vipi?
Wewe si unajua yule Zulfa shemeji yako yule?
Ndio.
Sasa yule Zulfa jana wakati mimi niko site huko namkuta kaingia kwenye kile kihoteli kile cha Waarabu kile wanachouza biliani.
Keketeli pale.
Kile cha Waarabu hapo. Asa kwa mbele kule siku na kile kitoto kile shombe shombe kimeingia. Kwanza nimemuona yule Zulfa yule. Kavaa kimtoko kabisa. Sasa mpaka nikajiuliza, huyu mtoto anaenda wapi? Huyu mtoko kamvalia nani? Yaani huyu mtoko alovaa jana hata mimi hajawahi kunivalia. Ikabidi nianze kufuatilia anaenda wapi. Sasa wakati nafuatilia ndio anaenda kwa kile kitoto kile shombe shombe kilichohamia juzi hapa.
Kaingia mle ndani.
Anaingia ndani mule kwa yule mtoto shombe shombe.
Yeye anafanya sharubaro sharubaro yule mshikaji.
Ndio huyo huyo, kwani nini nazungumzia nani?
Sasa anachukuliaje mwanangu? Anakuchukuliaje? Sasa sikia mwanangu. Mimi nakwambia pale tunamwibukia yani sasa hivi, au unasemaje? Wenzetu.
Baby. Haya ni yake Mungu ni mtamu, sijapata kuona.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sitaka kunisifia.
Alafu mimi naona bora tu leo ulale hapa hapa.
Kulala tena?
Sasa mimi wewe utaondoka vipi? Mimi nataka ulale.
Mimi siwezi. Sababu mume wangu mkali, sipaona hapa nimelala hapa. Kuja nyumbani atanisema huko vile. Siwezi kuendelea kukaa. Nitalala siku nyingine, usijali.
Kweli?
Kweli.
Unaniahidi kweli ukija tena utalala?
Nakuahidi.
Sasa nikwambie kitu. Ukija tena hapa au ukitaka kuja, yani usije hapa bila kunipa taarifa au mimi mwenyewe nikupigie simu uje, sawa?
Kwani?
Si unajua mimi biashara zangu ninazofanya. Kwa hiyo huwa muda mwingi nikitoka sirudi nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa afu ukanikosa, itakuwa sio picha nzuri.
Basi sawa. Kingine nilikuwa naomba kwa Zulfa asijue kwamba mimi na wewe tupo hivi, ila tu utakaponioa ndo ajue.
Kuhusu Zulfa, labda tu nikutoe wasiwasi. Hatojua kitu chochote mpaka pale ndoa itakapopita.
Kweli utanioa?
Nitakuwa nakupenda sana Maureen.
Kweli?
Kweli.
Penda pia.
Sasa mimi kosa langu ni nini? Kumbe wewe na ule bwana lenu ni moja, si ndio? Unaomba msaada kumbe ni uongo. Unaniambia mwanamke wako ndo anachukuliwa na kuja kukupa nguvu kumbe ni wa kwangu mimi. Wewe na yule lenu ni moja.
Kwa hiyo huyu shombe shombe huyu ananitakia nini mimi hapo? Eh? Yaani mimi naenda kutafuta msaada hapo. Eh? Ili nisaidie, lakini kumbe anatembea na demu wangu na anatembea na demu wa rafiki yangu. Hivi anatakia nini? Yaani mimi naonekana mbaya. Eh? Naonekana mbaya tena kwa rafiki yangu tena. Eh? Hapo kosa langu mimi.
Robi wangu, nashukuru sana sana kwa kuniwezesha. Kila ninachotaka unafanya.
Ndio.
Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja. Katika hii dunia kila kizuri kina kasoro zake, yani kina mabaya yake, na kila kilicho kitamu kina machungu yake. Katika dunia hii.
Unamaanisha nini mpenzi? Mbona sikuelewi mazungumzo ya leo?
Wala hata usijali, utanielewa tu. Ila ninachokuomba, tukimaliza hapa uende ukapime, uangalie afya yako.
Nikapime?
Ndio.
Sasa baby, haya mazungumzo yetu na masuala ya kupima tena wapi na wapi tena?
Kwani shida iko wapi?
Mi baby wala mimi sikuelewi bwana.
Wewe si unauza mapenzi na watu wanakuuzia vitu vingine, na ile milioni 3 niliyokuachia itakusaidia kwa mambo mengine baada ya kutoka hospitali kupima.
Mbona leo mazungumzo yako mimi sikuelewi kabisa? Umenikalia kooni kuhusu swala la kupima. Nikapime kwani kuna nini tena?
Hakuna tatizo lolote. Nenda kapime afya yako.
Nisikilizeni sana nyinyi watoto. Mimi nimewaita hapa kwa madhumuni ya kwamba kuwa wewe una mimba. Mimba ya huyu hapa. Na wewe hapo pia, wewe unamtazama, una mimba pia. Mimba ya huyu hapa. Naongopa? Kama naongopa niambieni. Niwaambie, niwajulishe kwamba kuwa nyinyi najua kila kitu kinachoendelea baina yako nyinyi pamoja na huyu bwana. Huyu Robin anawaambieni nyinyi, mimi ni mama yake. Mimi sio mama yake. Mimi ni mwanamke wake kama mlivyokuwa nyinyi. Na mimi ndo nampa huyu kila kitu mnachokiona humu ndani. Mnavyoona humu ndani, vitu vyote mimi ndo ninavyompa. Mpaka pesa mimi nampa. Sasa basi sisemi kwa ubaya, ila nasema kwa mapenzi. Nawasikitikia sana. Mfanye mpango mwende haraka hospitali mkapime. Maana mimi nimeathirika na huyu ameathirika. Mume wangu mimi ndio alioniletea maradhi na mimi nikampa huyu Robin mpenzi wangu, kwa vile nampenda nikampa maradhi. Na Robin akawapeni nyinyi maradhi. Kwa hiyo sisi sote tulikuwa hapa tumeathirika. Ninachowashauri mwende mkapime ili mpate vidonge kuwaokoa watoto walikuwa mtumboni mwenu. Sivyo na watoto watakuwa pia wenye kuathirika. Naombeni sana. Na ninakwambia ni ukimwi upo. Na dawa pia zipo. Utapona wewe na mtoto wenu.
Elewi. Umeniita nije kwa haraka. Huyu analia, huyu analia, na wewe upo katika hali kama hiyo. Hebu niambie jamani, nini shida?
Shoga yangu, tumeumbuka.
Umeumbuka?
Ndio. Robi kafariki usiku wa kuamkia leo.
Robi kafariki, nini kimemuua?
Ah, yale yale maradhi yake.
Mama Mori, nampeleka wapi Zulfa? Na hali niliyokuwa naye. Naliaje mtoto asiyekuwa na baba? Naliaje mjukuu asiyekuwa na baba mimi? Zulfa mwanangu, nilikwambia wanaume hakufai, lakini hukunisikiliza. Ona sasa. Ona sasa mwanangu.
Mama Zulfa, ndio maana nimekuita tushauriane. Mimi siyawezi haya. Haya ni mazito, siyawezi peke yangu. Siyawezi mimi. Nilimuomba Zulfa aje kukaa na Mori, lakini sasa yamezidi kuwa mazito kama haya. Mimi nitaweza vipi peke yangu? Siyawezi mimi, Mama Zulfa.
Nafanyaje? Sijui hata nafanyaje Mama Mori. Sijui hata niseme nini. Leo mjukuu ambaye hana baba, si ndio? Zulfa, hali yetu ngumu ilikufanya upate haya yote yakupate. Lakini nilikuwa nikiongea sana na wewe mwanangu. Hukunisikia mama. Hukutaka kunielewa. Tusingefika hapa leo tulipofika. Robi ana wanawake wengine kama mamake na wengine kama bibi yake. Na unakutambulisha kama nani mwanangu? Naenda kusema wewe nani yake? Mama Mori ni mdogo wangu, sielewi nafanyaje, sijui. Naomba unisaidie mdogo wangu.
Hata tukiwabeba hao tuwapeleke msibani, tutawatambulisha vipi Mama Zulfa hao watoto jamani? Mbona hili mimi siliwezi jamani? Ah. Mama Zulfa ilishamwagika ili alizoleki Mama Zulfa. Morin mwanangu, Morin, ulikosa nini mama? Kitu gani nilikunyima mama? Mbona unanipa adhabu kubwa mwanangu ambayo siwezi kuibeba mimi? Kwa nini unaniadhibu hivi? Ah? Nimekukosea nini mwanangu mimi? Kama leo katangulia Robi, kesho yako wewe au Zulfa. Kwa nini lakini nyi watoto? Mtoto mwenyewe huyo tu mmoja, lakini ananipa adhabu, karaha ya nafsi, karaha ya kuishi. Jamani, bora Mwenyezi Mungu angeniumba mgumba nikajua sina mtoto mimi.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo.
Sitaki.
Mungu wewe. Zulfa leo umekuwa mama. Zulfa unakuwa mwanamke wa marehemu, si ndio? Na umebeba kiumbe cha marehemu, si ndio? Mungu. Mama, uso wangu nauweka wapi? Kilio changu nimpelekee nani mimi? Zulfa ulipenda mwanangu, japokuwa alikuwa hana kitu, lakini Kasana alikuwa anakupenda. Kasana alikuwa chaguo lako. Angalia, mwenye pesa sio mwenzio. Mwenye pesa analika na pesa yake. Leo yuko wapi mwanangu? Pesa kusaidia nini? Kaondoka na pesa yake Robi.
Mama Zulfa.
Niache mama. Mama ule mdogo wangu niache. Tunasema kila siku mtaani sisi tuna hali ngumu. Tunaishi kama popo. Mungu, ukituona hata kidogo.
Basi mwanangu, basi. Mama. Basi, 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 basi. Naomba mnisamehe mimi. Naomba mnisamehe. Basi.
Mama yote niliyataka mimi. Bila mimi Morin asingepata bibi
Sitaki uongee hivyo. Zulfa, sitaki uongee hivyo mwanangu. Nisikilize. Kuwa na HIV sio kufa, sawa?
Basi mwanangu, basi.
Naweza nikafa mimi mzima nikakuacha wewe. Sawa mama. Mungu akusamehe mwanangu, nakupenda.
Nyamaza.
Sitopunguza upendo wako. Sawa?